Ndio.
Sasa baba, sisi ni wanakwaya. Sasa inawezekana kuna kitu ambacho huwa tunakifanya kwenye maadhimisho ambacho kimsingi sio utaratibu wa kiliturujia. Labda kwa watazamaji ambao wanatazama hapa ni wanakwaya, wengine ni walimu, kama kipo kwamba kuna kitu wanakwaya huwa wanafanya lakini hawapaswi kufanya
Katika upande wa
wa liturujia wakati tunaendesha liturujia kule kwenye maadhimisho ya misa. Kama kuna jambo lolote ambalo huwa tunakosea ila unatamani utuambie, hapo umepata platform nzuri ya kusema.
Kwa sasa kwa kweli sina cha pekee sana cha kusema. Wataalamu wa liturujia wanaweza wakajua ni wapi, pengine kwa sababu ya kuwa na interest na kwaya zaidi, huenda nikawa nashindwa kugundua makosa mengine ambayo huenda na mimi kwa sababu ya vionjo vyangu huenda naweza nisitambue, lakini mpaka sasa sijaona cha pekee sana cha kukosoa.
Na ukawa mle mle. Ndio.
Cha kukosoa ni kuheshimu tu kwamba wanaimba na wanachoimba wamaanishe. Kwa mfano wakati wa kutoa sadaka, basi wanapoimba, na mara nyingi unaona wanacheza cheza, wanaenda wanapita, yani wamaanishe wanachoimba, watoe na sadaka na wao watoe.
Na wao watoe.
Wasifikiri kwamba kuimba inatosha. Yeye ni Mkristo, anawajibika pia kutoa sadaka. Usipite pale mbele unainama tu unakwenda, sasa inakuwa sio sawa.
Ni kweli.
Hili ni jambo ambalo ningewahimiza wanakwaya wanapoimba wamaanishe, sio katika kutoa sadaka tu, lakini pia hata katika maisha yao wawe watu wanaopokea sakramenti, kwa mfano ndoa, wasibaki katika uchumba na mambo mengine yanayotakiwa, washiriki katika sakramenti ili wajitakatifuze. Kama tunavyosema anayeimba vizuri anasali mara mbili.
Anasali mara mbili.
Sasa kweli wanaimba vizuri, wanasali mara mbili, lakini wasisahau vile vitu vya msingi ambavyo vitawapa wokovu. Kutoa matoleo, majitoleo ni ya muhimu sana, sadaka, lakini pia kupokea sakramenti. Wewe unawaimbia watu wakapokea komunyo, wewe huendi.
Twende twende mezani.
Inakuwa twende mezani kwa Bwana, wewe huendi, inakuwa haipendezi.
Wewe umekaa. Ndio.
Kwa hiyo watu wafunge ndoa, waondoe vizuizi vile vinavyowafanya washindwe kupokea Ekaristi Takatifu, kwa sababu ndio tunakopata wokovu.
Pokea sakramenti, ndio.
Hilo ndilo ambalo ningelihimiza zaidi.
Umenikumbusha niliona clip moja mtandaoni ya jamaa mmoja anapiga kinanda sana kwa madoido mengi sana. Watu wakawa wanasema jamani, na huyo atoe sadaka kweli? Yaani kwamba yeye anapiga kinanda vizuri kwamba astahili kutoa sadaka.
Anatakiwa atoe, ndio.
Hongera baba.